Wanafunzi mpo? Kipindi hiki tutaangazia sarufi ya ngeli ya U-I. Ngeli ya U-I ni kundi la majina ya mimea, miti na vitu vingine ambavyo katika umoja huanza kwa herufi m au mu au mwa. Ngeli ya U-I katika umoja, majina huanza kwa herufi ya m, mu au mwa. Katika wingi majina hayo huanza kwa herufi mi. Tupate mifano katika umoja na wingi. Mti, miti, mkono, mikono, mwaka, miaka, mwezi, miezi, mua, miwa, mkebe, mikebe, mswaki, miswaki, mwiko, miko, mto, mito, mtungi, mitungi. Haya, tuangazie muundo wa sentensi. Mti umesimama. Mti umesimama. Katika wingi itakuwa miti imesimama. Hapo tunaona ngeli ya U-I, miti imesimama. Sentensi ya pili, mkono unauma. Mkono unauma. Katika wingi, mikono inauma. Mikono inauma. Sentensi ya tatu, mtungi ulioshwa. Mtungi ulioshwa katika umoja, na katika wingi itakuwa mitungi ilioshwa. Mitungi ilioshwa. Sentensi ya nne itakuwa mswaki unatumiwa. Mswaki unatumiwa. Katika wingi ni miswaki inatumiwa. Miswaki inatumiwa. Kwa hivyo tukiangalia katika sentensi zetu umoja tunapata ngeli ya u na katika wingi i. Hapo ndipo tunajua ngeli ya U-I inavyotumika. U katika umoja na i katika wingi. Vile vile venye tumesema ni kuwa maneno ambayo yako katika umoja katika ngeli ya U-I yatakuwa yanaanza kwa m, venye tumeona mti, mkono, mtungi, mswaki. Mengine huanza kwa mu kama mua. Ehe. Na mengine yataanza kwa mwa kama mwaka, mwezi, hivyo. Ningependa tuangazie zoezi ndiposa tujue mengi kuhusu ngeli ya U-I. Tutaanza na zoezi la kwanza ambalo ni andika kwa wingi. Andika kwa wingi. Tuna mfano, mguu unaonekana. Mguu unaonekana. Katika wingi, miguu inaonekana. Miguu inaonekana. Kwa hivyo sentensi tulizopewa hapa ziko katika umoja. Basi tuziandike katika wingi. Sentensi ya kwanza, mwaka umefika. Mwaka umefika. Katika wingi itakuwa miaka imefika. Miaka imefika. Sentensi ya pili, mfuko uliraruka. Mfuko uliraruka. Kwa wingi sentensi hiyo itakuwa mifuko iliraruka. Ni vizuri tuangazie ngeli ya U-I katika umoja na wingi. Mifuko iliraruka. Sentensi ya tatu, mwembe umeanguka. Mwembe umeanguka. Katika wingi itakuwa miembe imeanguka. Miembe imeanguka. Sentensi ya nne, mua unaliwa. Mua unaliwa. Katika wingi, miwa inaliwa. Miwa inaliwa. Sentensi ya tano, mkono umevunjika. Mkono umevunjika. Katika wingi itakuwa mikono imevunjika. Mikono imevunjika. Sentensi ya sita katika umoja, Mtungi ulinunuliwa. Mtungi ulinunuliwa. Kwa hivyo katika wingi itakuwa mitungi ilinunuliwa. Mitungi ilinunuliwa. Sentensi hizo zilikuwa katika hali ya umoja, basi tukaziandika katika wingi. Basi zoezi la pili ni andika kwa umoja. Tumepewa sentensi zilizo katika wingi, basi nasi tutaziandika katika umoja. Tumepewa mfano, misitu inawaka. Misitu inawaka. Katika umoja itakuwa msitu unawaka. Msitu unawaka. Ngeli ya U-I. Sentensi yetu ya kwanza, milima inalimwa. Milima inalimwa. Kwa hivyo katika umoja itakuwa mlima unalimwa. Mlima unalimwa. Sentensi ya pili, milango imefungwa. Milango imefungwa. Kwa hivyo kwa umoja sentensi hiyo itakuwa mlango umefungwa. Mlango umefungwa. Sentensi ya tatu, mikate ilinunuliwa. Mikate ilinunuliwa. Iko katika wingi, kwa hivyo katika umoja itakuwa mkate ulinunuliwa. Mkate ulinunuliwa. Sentensi ya nne, miezi imeisha. Miezi imeisha. Katika wingi, haya, katika umoja itakuwa mwezi umeisha. Mwezi umeisha. Sentensi ya tano, mizigo imeletwa. Mizigo imeletwa. Katika umoja itakuwa mzigo umeletwa. Mzigo umeletwa. Sentensi ya sita, mito ilifurika. Mito ilifurika. Katika umoja itakuwa mto ulifurika. Mto ulifurika. Natumai tunazidi kuelewa ngeli ya U-I tunapoendelea kufanya zoezi. Zoezi letu la tatu litakuwa chagua jibu sahihi. Chagua jibu sahihi. Tumepewa majibu katika mabano, kwa hivyo tutachagua jibu lililo sahihi kabisa katika ngeli ya U-I. Sentensi ya kwanza. Mkoba pengo. Umeanguka, imeanguka. Mkoba pengo. Umeanguka, imeanguka. Ni vizuri tuangalie neno kama liko katika umoja au kama liko katika wingi. Kama liko katika umoja, tutapata jibu la u. Kama neno liko katika wingi, tutachagua jibu lililo na i. Kwa hivyo, jibu letu la kwanza hapa litakuwa mkoba umeanguka, sababu mkoba iko katika umoja. Wingi ni mikoba, ambayo tutasema mikoba imeanguka. Sentensi ya pili, miguu pengo. Miguu pengo. Zinauma, inauma. Miguu iko katika hali ya wingi, kwa hivyo tutaenda na ngeli ya i ambapo ni miguu inauma. Miguu inauma. Katika umoja itakuwa mguu unauma. Mguu unauma. Sentensi ya tatu, mwiba pengo. Mwiba pengo. Imenidunga, umenidunga. Mwiba pengo. Imenidunga, umenidunga. Mwiba iko katika hali ya umoja. Kwa hivyo itakuwa mwiba umenidunga. Mwiba umenidunga katika umoja. Kama ingekuwa katika wingi tungesema miba imetudunga. Miba imetudunga. Sentensi ya nne, mwaka pengo. Mwaka pengo. Imeanza, umeanza. Imeanza au umeanza.
Mwaka iko katika hali ya umoja, kwa hivyo mwaka umeanza. Mwaka umeanza. Katika kauli, samahani, katika wingi itakuwa miaka imeanza. Miaka imeanza. Swali la mwisho ambalo ni swali la tano, mundu pengo. Yamepotea, umepotea. Mundu pengo. Yamepotea, umepotea. Mundu iko katika umoja. Kwa hivyo tutasema mundu umepotea. Mundu umepotea. Natumai umeelewa ngeli ya U-I katika umoja na wingi. Na ni vizuri nikwambie kwamba utakapotaka kujua ngeli, unatunga sentensi fupi katika umoja na wingi. Utajua ambayo itaanza katika umoja ndio itakayoanza, ambayo utatumia katika wingi ndio itakayofuata. Kwa mfano, sentensi ambayo utakayoanza kwa umoja, mlima ulianguka. U, hiyo ndio utaangazia katika umoja, milima ilianguka. Hapo ndipo utakapojua sentensi hiyo iko katika ngeli ya U-I. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tafadhali msisahau kusubscribe, ndiposa tuzidi kusoma mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.